What's up everybody, my good name is Archibald Maithya. Kama kawaida, kama dawa, sasa kuambia mbele ni salama, kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode of BMW Live Show. Mazi, niko maeneo fulani nimetembea, of course nikapatana na one of Gen Zs.
This.
Nataka tupige sana na Gen Z aniambie mambo yake hapa town iko namna gani, anapitia nini, anakaenda nini, afunguke. Inakuwaje mzee?
Ah, mimi sina mambo mingi, ni kutulia tu huku nje nje bana.
Ehe.
Unajua vile huku maisha vinatupeleka huku jo, maisha ni ngumu mtu yangu.
Ehe.
Kuna mboka nilikuwa nafanya juzi. Nimepigana pigana hivi kidogo kidogo nishavutwa kazi man. Na nikavurugu kadogo tu tuliletana juu juu hivi na boss. Yaani maisha huku nje ukipatana na watu matajiri. Unaona amekufinyilia kidesign nyingine man.
Noma, noma mzee.
Bana.
Kabla tuingie kwa stori yako, maisha yako na mambo yako unafanya hapa chini, ni vizuri pia mtazamaji wangu aweze kukujua wewe ni nani, umetoka wapi na unafanya nini. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Franco ama Umande ama Kamande. Mimi niko na majina mingi man.
Ehe.
Nakaa hapa tu eneo ya Nairobi man, huku ghetto je. Yaani vile maisha inatupeleka huku huku ndio imetufikisha unacheki.
Mhm.
Na kiradhi tukaachia katikati.
Kiradhi ndio nini?
Kiradhi ni hiyo class tukaachia katikati.
Oh, shule.
Si ndio? Tukasema tuachie katikati tuone vile hii maisha inatupeleka.
Ehe.
Na Mungu ni mwema tu, tuko hai hadi saa hii bana.
Mhm.
Mboka lazima.
Okay, mi nimekutafuta kwa sababu ni vizuri kama Gen Z.
Si ndio?
Saa hii tunaomboleza kifo ya baba of course. Si unajua baba amekuwa baba wetu, tunaomboleza.
Kweli.
Wewe unaomboleza baba ama wewe namna gani?
Kuomboleza nao lazima tuomboleze. Juu ni msee alikuwa msee fiti. Hata kama aliwania kila kitu, hata kama aliwania president yote na hakuweza kufaulu, bado kuhai. Miaka 8 ni mingi mtu yangu. Miaka 8 si kawaida bana. Wewe unaona hii maisha bado tunaomboleza usikii. Mi kwanza mi kivyangu hata kama kuna siku, acha nikwambie kitu moja. Kuna day nimepatana na baba hapa Kibra na cheki. Alikuwa amekaa ku campaign. So unaona kasaidia hawa wanyonge kaa sisi. Jo alinisalimia na mkono bana.
Mhm.
Nilimsalimia hivyo bana mkono nikasikia yenyewe huu ni kaa babu yetu unaona. Huyo msee na huyu hadi sasa inaomboleza usikii.
Uliposalimia baba alikuambiaje?
Ananiambia kijana. Kijana. Ananiambia kijana. Hii maisha utatoboa tu siku moja unacheki.
Mhm.
Hata kama sisi tulifika mahali kama hapa, pia utafika tu.
Mhm.
Form ni kujituma huku nje unacheki.
Mhm.
Hatumpe kura hiyo time juu alikuwa anaitisha kura, pia mimi nikampea yangu.
Hamkuwa mnampea, msianze kusema mnampea juu ameenda.
Mimi nilikuwa nampea kivyangu.
Eh.
Juu kwa voti, inaandika jina yangu hapo ndani.
Ehe, ehe.
Nikasema baba president.
Mhm.
Lakini unfortunately unaona kwenye alienda.
Mm.
Lakini bado tunaomboleza.
Wacha baba alale pema peponi.
RIP.
Aya, mazi, sijui wewe unafanya kazi gani hapa town na maisha inakupelekaje hapa mjini?
Mimi kazi nafanya hii kazi ndogo. Naendeanga cabbage kwa soko huku Muthurwa unaona. Nachangamuka unaenda unakuja unauzia huku wase huku ndani. Naona kwa utapata hiyo shilingi 10, shilingi mbao. Na hiyo inajipa tu siku moja. Kaa saa hii tunang'ang'ana nayo. Juu saa hii vile inaenda inaenda ina pick up tena saa hii watoto wamerudi, kazi iko juu kidogo. Si ndio?
Sasa ni yako ama umeajiriwa?
Hiyo ni yangu lakini nilianza nikiwa nimeajiriwa.
Mhm. Mhm.
Juu nilianza nikaambiwa shika hii do, chukua mkoko, endea cabbage. Ende uuze, ukipata hiyo kidogo na kulipa kitu kidogo, unaona? So na mimi nika save save kidogo kidogo, kaamua kufungua yangu pia mimi. Najiendea, najinunulia na najiuzia.
Mhm.
Nakula hiyo kitu kidogo. Kama ina sustain kulipia nyumba, kutafutia huyo dem kejani. Hata kama hatuna bibi,
Sasa uko na dem kwa Kenya na bado ijajipa.
ndugu yangu mi naweka mtu, unaona?
Amekuweka ama umemweka?
Na nimemweka yeye ananiweka. Nimemweka mimi. Namtafutia na yeye anaingia hivi kiradhi juu bado anasoma, unaona?
Unamlipia shule?
Najaribu.
Unamlipia?
Tunajaribu. Acha niseme najaribu juu amekula kidogo.
Ako high school ama ako primary ama ako kampo?
Primary, huyo amemaliza shule huyo.
Ako kampo.
Amemaliza shule yako kampo.
Uh-huh.
Wewe unaona pia mimi najaribu kivyangu. Vile utaweza kujilisha mimi, nalipa keja, tuone kama itajipa tu.
Hivi kwa siku mzuri Sitaki open up ile kitu unapata, lakini kwa siku mzuri approximation unaweza pata kama pesa ngapi kwa hii kazi ya cabbage?
Approximately 1200 per day.
Siku mzuri
Siku mzuri 1200 ikienda sana. Juu utakuta naendea kabo, nauza, inaisha. Kuna siku nitaendea kabo niuze ikatae kuisha. Unaona? Siku hazifananangi, lakini ile yenye napata kwa siku mingi ni 1200 per day.
ni wakati kumekauka kabisa.
Kauka ndugu yangu utakuta umeenda na 900, 800.
Wakati ni kubaya kabisa.
Kubaya ndugu yangu ni ile unaenda na 700, hizo kabeji zimebaki kwa mkoko, hata huwezi tamani. Unaziangalia hivi unasikia utalia. Lakini unasema labda siku hazifanani, acha nijaribu ke. Kingeo kesho unakuta hata umemaliza mapema na umeendea zingine na umemaliza. Unaona?
Hivi nini ilikufanya uanzie hiyo kazi ya cabbage na labda si kazi ingine ama ufikiria hata kuajiriwa?
Nini ilifanya nifikirie? Wacha niseme ni God. Unajua Mungu anapeanga mtu akili, wisdom. Hiyo ni kitu mimi niliambia Mungu nipe akili tu, akili kidogo tu naonekana naweza jimanage. Si nikapata msee beshte yangu anauza cabbage pia, yeye akaniuzia hiyo idea. Sasa sijui alikuwa ananiajiri, nikasema pia mimi naacha nione kama naweza jaribu. Kujaribu ikapika. Sasa inang'ang'ana nayo. Si ndio maisha hivyo inanipeleka.
Lakini hiyo pesa ni pesa mingi sana kwa kijana mdogo kama wewe. Naona bado hata kitovu hujapona, hata bado ndevu.
Ndevu inamea baba. Ndevu inamea ni sisi tunanyoa.
Ama ukoo haina ndevu.
Acha tuseme hivyo. Ndevu inamea lakini tunanyoa, unaona? Pesa hata kama ni mingi tunajaribu. Juu utakuta kesho unajilipia. Ndio huyo kikaga kidogo bibi anataka kitu.
Hivi uko na miaka ngapi wewe?
Mimi niko na miaka 25.
Na uko na bibi?
Niko na bibi ndugu yangu.
Ulioa lini?
Hai, lazima tuoe.
Lini?
Si juzi tu, si ati nimekaa naye sana. Juzi tu.
Yeye ako na miaka ngapi?
Yeye ako na miaka mingi.
Kukuliko?
Ah, siku niliko bado ako na miaka mingi, unaona?
18.
Ai, amefika mbao huyo, amefika mbao.
Anaitwa nani?
Si anaitwa hiyo jina naitangwa. Anaitwa hiyo jina naitangwa.
Mseme, mshout out bana asikie vizuri.
Anaitwa Joyce bana. Anaitwa Joyce.
Ai, kama Joyce atapatana na hii video muongeleshe. Ongelesha mama.
Joyce usijali, maisha itakuwa tu fiti siku moja. Unajua bado niko nyuma yako, niko kando yako na niko mbele yako.
Muongeleshe mambo ya mapenzi.
Ah, mapenzi hiyo nayo ni kwa nyumbani bana. Nyuma mapenzi hiyo ni nyumbani. Hiyo ni yetu sisi wawili, unacheki. Alafu ground huku nje, cheni niambiwa sasa huku nje ground man. Siku rahisi bana. Huku nje maisha yananipeleka. Maisha yananitoanga mtu yangu. Lakini
Inakutwanga mtu anatengeneza faida ya 1200 a day, maisha inakutwanga ama ni mapenzi ama maisha general life.
unajua maisha ni kusema ni unajisustain. Watu wako, kuna watu wanakuangalia nyuma yako. Utakuta mkono unakaa kaa kidogo unasikia. Unaona sasa hii December inaelekea ndugu yangu. Lazima utafute Christmas upelekee familia, unaona? Kujituma siku yote.
Wewe ukiwa Gen Z labda nini ilikufanya at least wewe ukiwa mdogo hivyo? Wewe bado ni kijana mdogo, ulioa ukiwa mdogo.
Mimi si mdogo, mimi si mdogo, kulingana mimi si mdogo.
Ni
Lakini miaka inasema, unaona?
25.
25 hiyo si miaka kidogo, hiyo ni miaka mingi. Lakini najua siku moja tu.
Uliweka msichana wenyewe mimba ndio kaamua kuoa.
Ah, mimi siwezi weka msichana yenyewe mimba. Ni msichana alikuja mwenyewe na mimi nikajipa. Inaendelea, maisha inaendeleanga hivyo.
Haya, anyway, acha nikupee chance uongeleshe watu wako hapa nje wanataka kufanya biashara kama yenye wewe unafanya, ama mtu anataka kuanzia biashara na anaona iwezi. Hebu muongeleshe, mwambie anataka nini, anahitaji nini ndio aweze kumove na hiyo biashara.
Hii maisha hakuna kitu inaitangwa risk. Sawa? Hii maisha hakuna vitu ananiambia utaogopa kurisk. Mimi biashara nilikuja naonanga nikiwa nimeajiriwa, huyu madhe alikuwa anaenda hasara. Juu utakuta nimeenda nimeuzia mtu cabbage 30. Nikienda kulilipa nakuta ni anaumia. Na cabbage nafaa kuuza 50. Ati watu wanakataa na 50. Huku nje hakuna mtu wa mtu pana. Unaona? Ukikaa huku nje ukaa mkihurumiana utaumia peke yako. Tena hii life biashara ni kurisk. Unaona? Usipo risk, ati unasema unaogopa kurisk ati nisiende cabbage 50. Mimi naendanga sasa na 80. Nimetoka to 30, 40, ili kwa 80, unaona? Kujaribu tu. Hii maisha hakuna kufa moyo.
Kuna vijana wako hapa nje wanajaribu sana kurisk na mpande ya betting. Utawaambiaje?
Hiyo ni kali hiyo. Hiyo ni kali. Juu pia mimi na bet, unaona?
Aha.
Pia mimi ni gambler, lakini si ile ile tu. Acha tuseme kama bahati ni yako, bahati ni yako, lakini sitawaambia mkae kwa betting, unaona?
Aviator, Aviator.
Mwindi ni mchawi. Ndugu yangu Mwindi ni mchawi. Huyo nimeingia na kaelfu, ndugu yangu alisafisha yote. Lao moja akaisafisha yote, ndugu yangu nilibaki na ngapi? 200 kwa siku.
Ulikuwa unacheza gani?
Nilikuwa nacheza Aviator ya Betika. Mimi nakwambia sasa hivi gambling usiweke maisha kwa gambling, utaumia. Pia mimi nimeumia umia kadhaa. Si ati na unajua kuna saa time huko na pesa. Unaingia nayo chwani unaona umetoka na 500.
Hivi ile pesa mingi ushaikula kwa gambling, Aviator ama kubet, normal kubet ni pesa ngapi?
Unasema pesa mingi nimeikula huko. Aviator nilikulanga 12.
12,000. Hiyo ndio mingi kabisa ushaikula.
Nimeikula mingi. Lakini ukipiga hesabu ya pesa nimepea muhindi huko, yaani imepita elfu, imepita pesa ya nduthi bwana. Imepita pesa ya nduthi, unakuta imefika kaso na hizo tu mambao madhati, machwani, mamia, so mbili, unasema acha nyingine so mia weka nitatoa 500 nirudishe stock. Mwingine anasafia stock yote. Gambling ni kitu mbaya usikii. So mimi nitasema, gambling imesha gambling niacha pia mimi niliacha.
Hivi kuna siku ushai bet pesa ya kazi?
Nimecheza na kuota ya stock ikaisha. Kuota ya stock. So nilikuwa napiga hesabu ya niende nitafute mtu mwingine nikope nirudishe kazi. Nilikaa almost 2 months bwana. Nikijaribu kutafuta hiyo stock. Nikapata tu na mimi nikasema tangu hiyo betting Aviator kuisha mimi.
So vijana wachane na Aviator ama waendelee?
Siwezi sema waache na siwezi sema waendelee. Kama unajua kuna mtu bahati yake inakuanga tu kubet. Utakuta mtu ameingia na dhao mbili tu, uone ametoka na 20 ama kidhati. Hiyo si ni bahati. Na unaona maisha imeanza hivyo. So nitasema kama unasikia kuacha wacha. Ukisikia hutaki endelea. Bahati yako iko.
Haya, tukimalizia labda kwa mtu ako hapa nje, sijui advice yako kwa mtu anataka kufanya biashara ama anataka kuingia kwa biashara ama mtu pia anataka kuinvest kwa gambling, utamwambiaje?
Hata kuinvest kwa gambling. Unainvest aje kwa gambling bana? Usoi, mimi siwezi fanya hivyo. Juu nimejaribu. Nimeingia na dhao ikakunywa maji. Na ni ile mwingine anakupea pesa umefika 5,000. Unataka 10,000 amekurudisha 0,000, unaona? Inabidi maisha inakuwa ngumu huku nje bana. Lakini usiwahi invest na gamble bana. Hii kitu itakumaliza. Hii kitu inafanyanga watu maskini huku nje.
Haya.
Sasa nikuulize, huyu mtu anaekanga na 10 10 10. Mimi ni mmoja wao. 10 mbao, 10 mbao. Na mwenye anaekelea 20,000 anatoa pesa mzuri. Nani anapea mwingine pesa? Si ni watu wa 10 10 wanapea elfu huo elfu mbao pesa. Maisha ni ngumu mtu yangu. Gambling
Hiyo ni maneno yake, mimi sio maneno ya BMW Live Show wala maneno yangu, hiyo ni maneno yake.
maneno yangu.
Wachana na gambling, kama unapenda endelea na maisha ni yako.
Bahati iko.
Aya, tukimaliza labda maneno yako kwa mtu ama shout out to two or three people wenye unataka kusalimia huku nje.
Si ndagotea Yano na cheki. Ndagotea Sami. Ndagotea mabeshte wangu. Kwa hapa tu hapa Gethu, unaona? Hata Mkoro anajua yeye ni mtu wa TikTok. Anaweza nenda anione huko. Pia nimemgotea. Na mabeshte wote nawajua na wenye wananijua unacheki. Si ndio ni wote nimewagotea.
Haya, kabla uende, mimi sitakubali of course uende kabla ufanye kitu moja yenye kila mtu kuja kwa BMW Live Show ufanya. Wacha kupanic.
Na siwezi panic.
Angalia kamera waambie mbele ni salama. 1 2 3 go.
Mbele ni salama.
Wow, thank you guys for watching. This has been your show, BMW Live Show with me, Archibald Maithya.
Wazi.
We are at 10,000 subscribers. Let's meet next time, same place, same time.
Thank you.
Boom.